Ongea michezo, kuzungumzia habari za michezo ni jadi yetu. Simba Sport Club walicheza dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa inafahamika Simba aliweza kushinda mabao 3-0. Sasa mimi nipo hapa na wadau wa soka ambao wao ni mashabiki wa Simba. Tutaenda kuzungumzia namna gani Simba walivyoiona, lakini pia ikumbukwe ni mchezo wa kwanza kwa kocha Abdelhak Benchikha akiwa na Simba katika ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa nipo nao hapa waende kuzungumza kile ambacho wamekishuhudia. Simba wameonaje, labda pengine imebadilika au kuna kitu chochote ambacho nakiona Benchikha ataweza kuisaidia Simba kulingana na jinsi walivyoona. Nipo nao hapa. Brother, mambo vipi?
Safi, habari vipi?
Ni njema tu, majukumu yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, sijui kuhusu wewe.
Mimi napambana kama unavyoona, tumekaa kispoti spoti nini. Sasa jana tumeweza kushuhudia bana Simba ya Benchikha, mechi ya kwanza ya Benchikha ya ligi kuu, anaibuka na ushindi wa magoli 3. Namna Simba ilivyocheza, ukiachilia mbali matokeo, namna Simba ilivyocheza, ulionaje mechi ya jana?
Mechi ya jana kiufupi ilikuwa nzuri. Changamoto ilikuwepo lakini ni ndogo sana. Lakini kwa kiasi kikubwa mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu wachezaji wamecheza vizuri. Shida kuna magoli mengi, nafasi nyingi sana wamepoteza.
Maana yake umetengeneza nafasi nyingi hawafungi.
Nafasi nyingi wamezitengeneza lakini magoli ndio wamepoteza mengi sana. Kwa hiyo lakini wakijipanga kwa wakati mwingine wanaweza wakafanya vizuri zaidi tofauti na walivyofanya jana.
Unahisi shida ni nini? Simba ina washambuliaji zaidi ya wawili, kuna Jean Baleke, Moses Phiri, John Raphael Bocco aliyefunga jana. Shida unahisi ni nini wakati walikuwa wako vizuri tu kwenye eneo la ufungaji?
Na nafikiri wao hawakujipanga vizuri toka mwanzo.
Sasa hivi dirisha dogo limesajiliwa la usajili. Unahisi kuna haja ya Benchikha kuamua kumchukua mshambuliaji mwingine?
Hapana, hakuna haja ya kumchukua mshambuliaji mwingine, hao waliopo wanatosha. Ya, kama wakijipanga vizuri wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Yeah.
Utofauti wa Simba ya Benchikha mechi yake ya kwanza na Simba ya iliyopita katika mchezo uliopita ambayo ilikuwa haipo chini ya Benchikha, umeona labda pengine po wapi?
Utofauti upo japo sio mkubwa sana, lakini utofauti upo. Kwa mfano ukiangalia mchezo uliopita, michezo iliyopita na michezo ya sasa hivi, Simba kidogo inaenda vizuri.
Sasa naam, nipo na mdau mwingine hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh, inakuwaje?
Fresh tu kaka. Naona umekaa kama vile hauna furaha wakati jana umeshinda, umempiga Kagera 3.
Amna, soma sina furaha. Furaha nayo sana tuseme.
Inakuwaje sasa unakaa kinyonge hivi
Amna, ni system tu ambayo the way umenikuta hapa nimetulia zangu, sio kama sina furaha. Furaha ipo tu.
au sio?
Yeah.
Vipi bodi la jana, mchezo wa kwanza wa Benchikha umelionaje?
Yeah, kwa kweli yani kwa mechi ya jana mechi ilikuwa nzuri sana. Kwa sababu hata wasema kwamba matumaini au uhai wa timu unaanza kuonekana.
Hebu niambie ni kitu gani kilikuvutia katika ule mchezo licha ya ushindi wa magoli 3?
Yaani kitu ambacho kimenivutia cha kwanza ni the way wachezaji wanavyocheza kwa kujituma, kwa sababu ukiangalia mechi za mwanzo yani hata ukabaji wachezaji walikuwa wanawaachia tu viungo kukaba pamoja na mabeki. Ila sasa hivi inafikia mahali mpaka wale mawinga wetu wanarudi kukaba, mafuadi wanarudi kukaba, wanasaidia timu, wanacheza kwa ushirikiano. Wakiamua kupandisha timu basi wanapandisha timu kwa pamoja, wakitaka kurudi wanarudi wote.
Kwa maana hiyo, maana yake ujio wa Benchikha ni kama umerudisha morali ya upambanaji kwa wachezaji wa Simba.
Yaani morali inarudi, lakini hawezi kurudi kwa kasi kama tulivyozoea. Kwa kawaida morali imerudi, na tukiangalia yani na kawaida tunavyojua kama timu inavyokuwa inacheza kwa kuangalia timu pinzani inakuja na mfumo gani.
Taratibu taratibu.
Lakini ukiangalia kwa mechi ya jana Simba kilichotukosti tungeshinda goli zaidi ya 5. Kilichotukosti jana
Ni mechi ya Kagera hii.
ni umakini tu wa forward line zetu zile zilikuwa zimekosa tu umakini, lakini kwa nafasi kwa kweli zimetengenezwa za kutosha, ni umakini tu. Ukiangalia umakini wenyewe nauzungumzia, yani Baleke kaingia kwa muda mfupi sana, lakini ukiangalia nafasi alizokosa, nafasi ambazo kwanza kufunga kabisa ambazo ya kaunti mwenyewe kakosa ile, ilikuwa nafasi ya wazi kabisa ile.
Nyingi. Sadio Kanouté pia.
Lakini tofauti na Bocco kaingia kakosa moja ya kwanza ya pika kaeka kamba. Lakini
Kwa namna kikosi cha Simba kilivyo, aina wachezaji walionao washambuliaji, John Raphael Bocco amefunga jana, Moses Phiri, Jean Baleke, kuna haja ya kuongeza mshambuliaji pengine?
ya kwa mimi ninavyoona haja ipo, kwa sababu wachezaji kwetu nao ni wazuri, lakini tunahitaji kabisa yani kwa Simba kama Simba tupate basi namba 9 ambayo kama huyu namba 9 ambayo ni namba 9 ndio, lakini ukiangalia hata anavyocheza achezi kama namba 9.
Baleke lakini si namba 9 Baleke.
Atacheza mara utashangaa karudi nyuma. Kurudi nyuma ni vizuri wala arudi kusaidia, lakini kwa namba 9 inatakiwa usitiki kama nafasi yako na umepewa nafasi uitumie.
Kama alivyocheza Bocco au?
Kama Bocco ndio. Lakini ukiangalia Baleke namba 9 anatengeneza nafasi, lakini umaliziaji bado unakuwa ni hafifu. Sasa sijajua shida ni nini?
Basi kuna haja ya kumwacha Bocco pengine abaki.
Akumwacha Bocco kivipi? Abaki kwenye kikosi ama abaki kumwacha vipi?
Abaki kama namba 9 wa timu.
Amna, sijui anatakiwa unaangalia na kufunga sio tatizo.
Si amefunga jana Baleke.
Unajua kufunga hata mimi mwenyewe hapa Nikiwa golini pale pale nimeingia ndani ya 18 nikalikuta position ambayo iko vizuri, uwezo wa kufunga ninao. Sema Boko ilimkuta kwa kafunga, lakini siwezi kusema kabahatisha, kafunga goli.
Kwa alibahatisha jana. Sasa kama amefunga na bado mkubali, maanake kabahatisha.
Sio kama simkubali. Kumbuka namkubali kweli, Boko ni mchezaji mkubwa.
Kwa Boko jana amefunga, ameonyesha uhai kwa na bado anahitaji kufanya makubwa. Inabidi apewe nafasi na Benchikha.
Unajua siku zote mchezaji huwezi kumtemu kwa njia labda ya kuscore goli tu peke yake, sawa? Mchezaji unamwangalia the way anavyocheza, anavyopossess mpira, anatengeneza hata nafasi kwa wengine, lakini Boko kaingia ndani ya kama dakika 10 tu za mwisho zile. Zile dakika 10 tuseme huwezi kusema kwamba alivyoingia na kufunga goli basi kawa ni bora sana kuliko wachezaji wengine. Na huwezi kusema kwamba Boko ni
Maana kwa mchezo wa jana lakini alikuwa bora kuliko Baleke na Phiri.
hapana, mimi leo nakataa kwamba alikuwa bora. Ubora unaosemea labda ni kwa sababu kascore goli tu, lakini sio kama alikuwa ni bora kuliko Baleke au.
Lakini sifa ya mshambuliaji si apate nafasi moja itumie hiyo hiyo. Na sikafanya jana hivyo Boko.
Ya, ni kweli kapata nafasi kaitumia na kweli imenufaisha timu. Lakini kikubwa mimi nachoona kwa upande wa Boko kwa sasa hivi kweli age imeenda, lakini bado anabaki kwenye timu kama kuwa tu ni mkongwe na kutia hamasa kwa wachezaji wengine wanaokuja na kuwapa, unajua uzoefu sometimes unachangia sana hata kwa wengine wanaokuja wageni, basi anapata experience kutoka kwake, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini sio kama bado ana kiwango kile ambacho cha miaka mitatu miwili nyuma ambayo ilikuwepo, huwezi kusema kama ndio kiwango alichonacho sasa hivi Boko. Tofauti.
Sasa kwa jinsi ulivyoiona Simba ambayo ipo chini ya Benchikha sasa hivi, unaona labda Benchikha ana kazi ya kufanya sehemu gani pengine kurejesha Simba katika makali yake ambayo yalizoeleka kipindi cha nyuma?
Ya sehemu ambazo mimi naziona ni sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza ni upande wa mabeki. Upande wa beki bado ana changamoto, anatakiwa aweze, wapo ndio, lakini anatakiwa watengeneze mazingira kwamba waweze kuelewana vizuri ili kuweza kumanage ule ukuta, kwa sababu ukiangalia sometimes makosa anayofanya Che Malone pale inakuwa ni makosa mengine ambayo ni ya kujitakia.
Che Malone na Inonga wapo kaka.
Sometimes Inonga naye anajisahau, japo ni beki mzuri, inafikia kuna kipindi anajisahau. Jana kuna Boko lingine kashatengeneza pale, basi tu ilitokea tu makini tena wakaba kwa ameshalisolve. Umeona? Kwa hiyo ni namna ya kuwajenga wale watu waweze kutengeneza ukuta ambao wanakuwa na maelewano mazuri pamoja na ma fullback wao wa pembeni.
Mimi nataka nikuulize swali moja la kiuzushi na unijibu hapa hapa. Simba ya Robertinho na Simba ya Benchikha unaiona ulioiona kwa mechi tatu hizi, unaona tofauti Benchikha na Robertinho, utofauti wao upo wapi?
Ya kwa sasa hivi siwezi kuambia tofauti uko wapi, ni kwa sababu kocha wetu mpya bado ana muda mfupi sana, hana hata zaidi ya mechi 5. Kwa hiyo naweza kusema kwa mwanzo ni kawaida kwa makocha wengi wakianza wanaonekana kuna tofauti kwa sababu kocha mwingine kashaondoka.
Lakini kwa mwanzo alioonyesha huu.
Kwa hiyo kwa the way alivyoanza tumpe muda kidogo afu tutajua ubora ni upi kati ya yeye na Robertinho, na tutajua ni bora zaidi.